E bana, mapenzi ya Diamond Platnumz kwa familia yake do. Kuna baadhi ya mashabiki pia wanasema inafikia time tunaona kama sisi wengine sio kina baba hivi, yani kama sisi bana hatuna upendo kabisa. Sema nimependa kile ambacho baadhi ya moja kati ya mashabiki amekiandika, anasema ukiwa na pesa ni rahisi sana kuifurahisha familia yako. Sema hizo zilikuwa jumbe jumbe tu ambazo zipo. Kuna kujitetea pia, kama unavyojua watoto wa kiume kujuri, yani kuonekana mtu umefeli na kwa sio mchongo kabisa. So lazima kidogo uwe na pointi za kujilinda au vipi? Inawezekana pia pesa ikawa inafanya mtu aonekane kama yuko hivyo au vipi? Basi bana, tuachane na hizi mitikasi zote. Hii ni wiki ambayo Diamond Platnumz amekuwa akionyesha namna ambavyo hashindwi kukaa karibu na familia yake. Hili hapa bana, utakubaliana na mimi ukatae, basi utakuwa na sababu zako, lakini mwamba kapambana sana. Moja kati ya jambo ambalo linafanya familia ya Diamond Platnumz especially kwa watoto zake kumiss uwepo wa baba ni hiki ambacho Diamond Platnumz amekuwa akikifanya. Mara nyingi anapopata time ya kuwa karibu na familia yake, amekuwa akiacha mambo yake mengi sana na kutenga muda kwa ajili ya familia yake. Unafahamu kama huu ni msimu ambao watu wamekuwa wakisherehekea Idi na vitu vingine vinaendelea. Niliwaza tu kwamba Zari aliwaza nini kuwaleta hawa watoto kipindi hiki baada ya mfungo kumalizika, kwa sababu Diamond Platnumz nafahamu kipindi hiki huwa anakuwa na mambo mengi sana baada ya Ramadhani kumalizika, kusherehekea Idi, anakuwa na mialiko mingi na vitu kama hivyo hapa. Lakini licha ya yeye kuwa na ratiba nyingi sana kwenye mishe zake, amekuwa hakosi time ya kufanya hiki ambacho anakifanya kati yake pamoja na familia yake. Kwenye hii video ambayo watu wengi wameipenda, ni video ambayo imepostiwa ndani ya muda mfupi, imetazamwa na watu wengi sana, lakini ukifuatilia pia ni video ambayo imesifiwa na watu wengi. Yani unajua Diamond Platnumz ni mtu ambaye huwezi ukasoma kwenye kitu chake comment 3 4 usikutane na matusi, lakini kwa mara ya kwanza hii ni video ambayo unaweza ukasoma comment 100 usikutane na tusi hata moja, bali wengi wanamsifia, lakini kubwa zaidi wengi wanamshauri tu kwamba kwa nini usifanye mpango wa kuoa. Tatizo limekuja kwamba kwa upande wa kumwoa Zari tunaona tayari imeshakuwa changamoto, kwa sababu Zari tayari amevishwa pete na amebaki South Africa na Shakibu anatamba kule baada ya familia kuondoka. Na japo pia kuna watu wanasema Zari alivalishwa pete kwa sababu alisikia kama Diamond Platnumz na Zuchu pia wako na jambo, sasa akaona ngoja nikae front alafu wao wakae nyuma yangu, sio anauweka. Aliona kama anapaka paka mafuta sana hivi hiyo harusi yao ama ndoa, akaona ngoja nikae mstari wa mbele nirekebishe vitu, alafu nyinyi mkija mtaona tu vitu vinavyokwenda. So hivi ndivyo baadhi ya watu wanavyodai pia. Hiyo ni kwa mujibu wa Watanzania, kama ujuavyo mjumbe hauawi au vipi? So mimi nimefikisha kile ambacho kinaendelea kwenye mitandao yetu huko ya kijana jamii. Basi bana, Diamond Platnumz jana ameishia na sisi video nyingine hii ambayo inaonyesha kweli nyie mliosema sio wengine tutaonekana kama sio kina baba, inawezekana kweli ukawa sio baba bwana, sio ukaonekana tu, inawezekana kweli ukawa sio baba kwa sababu haufanyi ubaba wako. Platnumz ameonekana akifanya massage watoto wake bana. Mambo haya. Ameonekana akifanya massage bana. Hapa tuko na Taraj ambaye ni mtoto wa dada yake Esma Platnumz, na akiwa na Tiffah Dangote. Tiffah na Taraj wamekuwa marafiki sana. Mara kadhaa umekuwa unaona pia hata wanashare video kupitia Instagram wakifanya mazungumzo ya simu, ile video call pamoja, na imekuwa inavutia kinoma noma. So kwenye hii video ya Diamond Platnumz anafanya massage, yupo Tiffah, yupo Taraj, lakini Diamond Platnumz pia unaona kile ambacho anakifanya. Ndio maana mwanzo kama nakumbuka vizuri nasema kuna majamaa wameandika jumbe zao bana, anasema da, si wengine sasa sio kina baba au mafaza. Unajua kuna tofauti kubwa sana kati ya baba na dingi. So inabidi ujitathmini huko engo ipi. Wewe ni baba wa dingi kwa hiki ambacho unakiona malezi ambayo anafanya Nasibu Abdul Diamond Platnumz. Sema wewe mwanangu pia ambaye umesema pesa ikiwepo haipotezi kabisa nguvu ya kufanya ambayo anafanya Simba. Inawezekana kweli ukawa na make sense, lakini jiulize pia kwa wakati wako ama kwa nafasi yako ya kutokuwa na pesa, umecreate engo gani za kuweza kuishi na watoto vizuri kama hivi ambavyo Platnumz Diamond anakuwa anafanya. Haijalishi upo engo gani, cha msingi wewe ni kujifunza tu. Unajua kama una roho ngumu ni ngumu tu. Kuna mafaza wawezai kabisa kukaa karibu na watoto au kucheza nao, yani ile kifamilia kabisa inakuwaga ni ngumu. Lakini Diamond Platnumz amepongezwa sana kwenye hii video clip, watu wengi wanapenda kile ambacho anafanya, wengi wanashauri aoe. So sijui wewe unamshauri nini bana, aoe mshikaji wetu au aendelee kubaki single tu, inapendeza. Mimi nafikiri jamaa yetu bana, hebu Zuchu huyo hapo cheza naye bana, au vipi Simba bana?
Mimi naitwa Sambi, hapa ni Hot Chamber. Mimi ni kazini yako. See you next time.